Kwa jina naitwa Joel Mwantona, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma nayesoma shahada ya jiografia na stadi za mazingira mwaka wa tatu. Nilichojifunza mimi kama mwanafunzi kuanzia tarehe 1 mpaka leo tarehe 5 ambapo tunahitimisha siku ya mazingira, ni umuhimu wa kufanya usafi katika mazingira yetu iwe ni tabia. Tumesisitizwa na viongozi mbalimbali, iwe ni tabia, isiwe tu katika siku ya mazingira, bali tujenge tabia ya kufanya usafi katika mazingira yetu kila siku, na hii itasaidia katika kuweka mazingira safi na hata kwenye jamii zetu swala la afya yatakuwa safi. Kwa hiyo swala la mazingira iwe ni tabia, swala la kufanya usafi iwe ni tabia. Kwa sisi wanafunzi tumejifunza hivyo, pia kwa jamii kwa ujumla inapaswa iwe tabia kwa kila mwananchi kufanya usafi kila wakati na isiwe tu katika siku za mazingira. Hivyo nitoe rai kwa wanafunzi na jamii kwa ujumla. Sisi Chuo Kikuu cha Dodoma tumekuwa tukifanya hivyo na hata leo tumekuja kujifunza ili kuendelea kudumisha hiyo tabia. Kwa hiyo niwaombe wananchi, swala la mazingira na swala la kufanya usafi iwe tabia kwetu kila siku na tusisubiri tu siku za mazingira ndio tuweze kufanya hivi.
Kwa majina naitwa Weseja Vedasto, nipo katika idara ya jiografia na mazingira katika Chuo Kikuu cha UDOM. Wito wangu kwa wanafunzi na jamii kwa ujumla juu ya utunzaji wa mazingira ni kwamba inabidi hili swala la utunzaji wa mazingira liweze kuwa mwendelezo, sio kwamba tusubiri siku kama hizi za vilele vya uadhimishaji wa siku za mazingira duniani ndio tuweze kufanya. Kwa hiyo tutambue kwamba jukumu la utunzaji wa mazingira kila wakati ni la kwetu. Kwa hiyo unatakiwa uhakikishe kwamba katika mazingira yako unapokuwa unaishi, unahakikisha mazingira yanakuwa vizuri. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba jamii iweze kupata elimu, iendelee kujiweka kabisa katika kutambua kwamba jukumu la utunzaji wa mazingira ni lao. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba kila siku mazingira yetu yanakuwa vizuri, tuendelee kuwa zaidi maambasada katika jamii zingine ili watu waendelee kupata elimu juu ya utunzaji wa mazingira ili kwenda kuifanya Tanzania yetu iweze kuwa safi kama rais wetu wanavyozidi kupambana na sisi katika kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa sawa, Tanzania inazidi kuonekana kuwa safi. Kwa hiyo tuhakikishe tunaendelea kushirikiana katika hilo swala. Kwanza kitu muhimu ambacho nimeweza kuondoka nacho ni kwamba mimi kama ninatakiwa niendelee kuwa ambassador katika kuendelea kutoa semina juu ya utunzaji wa mazingira hata nitakaporudi UDOM kwa ajili ya kuelimisha hata ambao hawajaweza kufika. Lakini pia nimeweza kuondoka na kitu kwamba sisi tunaweza tukatumia taka kama chanzo cha kuweza kujipatia kipato. Kwa hiyo tunatakiwa tuhakikishe kwamba hizi taka za plastiki ambazo zinakuwa zinatawanyika, ambazo zinaweza zikatumika kwa ajili ya matumizi mengine, tunaweza kuziweka vizuri.